Wakati wewe unalia kwa sababu ya mapenzi, wakati wewe unalia kwa sababu umeachwa na mtu ambaye wewe unampenda, hebu mfikirie mtu anayefuta namba mamake mzazi kwenye simu baada ya kufariki hivi karibuni. Ha? Anafuta namba mamake mzazi kwenye simu, anadelete. Naye alieje? Naye apitie wakati gani?
This is the Tea Podcast.
Podcast.
Mi naitwa Taiya Odero.
Mimi naitwa Monsully TikToker. Yeah.
Yaani Monsully ndo jina lako afu TikTok la babako.
Hilo lingine TikToker mtu watu wamenipa, babangu haitwi hivyo. Yeah.
Okay.
Dada yetu huko mwisho.
Mimi naitwa Edith YouTuber. Jokes guys, mimi naitwa Edith Kairanga, Msudani.
Tumekuwa hapa na Quality Home, wanapatikana Mikocheni pale kwa Mwinyi. Ukienda pale utapata vitu vyote vya ndani unavyovitaka, accessories za nyumbani, decorations za nyumbani na kila kitu ambacho unataka kutengeneza nyumba yako, kuanzia masofa, vitanda, maua, mito na kila kitu. Wanapatikana pale kwa Mwinyi.
Yes.
Lakini angalia hapo chini kuna namba zao, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube T Production, and this is the Tea Podcast.
Sin, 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 sin.
Leo tunaye kijana ambaye anafahamika sana pale TikTok pamoja na Instagram.
Exactly.
Wengi tunamfahamu kwa kuwa tunakosa jina maalum la kumuita kama inspiration au motivation, kwa sababu kuna vitu anaviongea ambavyo sometimes ukivisikiliza unaweza ukatoka kwenye mahusiano haraka sana, ukakimbia usijulikane umeenda wapi, au unaweza ukastick hapo kwenye hayo mahusiano uliopo.
Motivation. Mapema. Au unaweza ukaongeza mwingine. Nimesema tu.
Okay.
Kinachoku inspire, kinachokupa nguvu ya kusema kila kitu unachokisema ni kipi?
Mi nadhani maisha ambayo tunapitia sasa hivi vijana wengi. Kwa sababu vitu ambavyo mi naviongea ni vitu ambavyo vijana wengi sana tunapitia, na sio vijana tu, hata watu wazima. Kwa sababu sometimes unakuta mtu anakupigia na kuomba ushauri, ukijaribu kumsikiliza baadaye unapokuja kumuuliza umri wake unashangaa ni umri hata kamzidi hadi mama yako.
We.
Kumbe hadi kuna stage fulani unaweza kufikia kiumri na bado ukaendelea kusumbuliwa na hii kitu. So mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba vile vitu ambavyo vinatokea vijana wengi nilijaribu kuongea kanipeleka hapa nilipo.
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano nini?
Hiyo ipo. Hiyo kila mtu lazima akutane nayo.
Mara ngapi?
Mara moja bwana.
Umeifikiria hivyo mara moja?
Mara moja.
Au zingine sio sana.
Zingine nazimudu. Ila ile ya kwanza ilikuwa nzito sana. Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia mapenzi sana, maisha ya kawaida kidogo. One ya nani hizo inspiration zako ambazo umezitengeneza ambayo nafikiri iligusa watu wengi sana ni hii ambayo umetoka kuisema ya mama. Why? Kwa nini idea hiyo ilikuja?
Ulipitia changamoto ya kupoteza mzazi ama uliona kwa watu wako wa karibu?
Kwa mtu wa karibu. Yes.
Kusema kweli mimi sijapoteza mzazi, mzazi wangu yupo. Yaani ile sijaona kwa mtu yoyote. Nilikuwa na ndugu yangu Kido, tulikuwa ndani, tumemaliza kudiscuss mambo yote. Ule muda ambao sasa tunahitaji kufanya mambo mengine ambayo ni ya kwetu kama sisi. Huo muda wa usiku waga tunatumia sana kufikiria kuhusu content. Hizi content ambazo tunaziongelea usiku ndo tunatumia muda mwingi sana kuzifikiria.
Okay.
So nilikuwa namsikiliza Rapture, ana hip hop yake moja hivi amepita kama Tupac ya Dear Mama. Sasa nimesikiliza kipindi hicho pia nilikopo kidogo mahusiano yamesha shake shake yani.
We, yamesheki au yalikuwa yamekufa? Tuambie tu vizuri yani hapo.
Hamna, alikuwa ameshake, sio amekufa.
Okay.
So ni kwamba nilikuwa naumia, alafu ninavyoumia sikutaka ndugu yangu ajue kama imeniuma. Kwa nikaa nilikuta kama narudia rudia muziki, yeye naye muziki anafurahia, nikaona ehe. So nikajikuta kuna muda maumivu kama yamezidi. Nikataka kulia. Nikataka kulia, lakini wakati nataka kulia afu ule wimbo wa Rapture nikaniwaza, Rapture anasema sijui unalia mpenzi nini na nini. Yeye ameimba kwa nafasi nyingine sana. Yaani yeye ameongelea kwa nafasi ya kumpenda mama kwenye mapenzi hajagusa. Sasa mimi nikawaza, hivi kweli jamani nalia nitoe machozi kwa mtu ambaye sasa hivi anafurahi na maisha yake. Alafu sasa hivi muda huu wakati mimi nalia, kuna mtu sasa hivi anafuta namba mamake mzazi.
Dada Deki.
Yaani nilivyofikiria pale pale nikamwambia ndugu yangu, hivi Kido, mtu analia kisa kaachwa, mtu anafuta namba mamake mzazi kwa sababu amefariki, ipi inauma? Akaniambia, ya mama kwanza naomba itulie.
Yeah, mama kiboko.
So nikaa nimeandika ikawa kubwa sana. Nikaa mama hivi, yani ilikuwa ina dakika 1 na sekunde 30.
Okay.
Lakini wakati nataka ni posti maneno naona yamekuwa mengi kiasi cha kwamba sasa mimi mwenyewe nashindwa kuchagua.
Yeah.
Yeah, basi nikajikuta nimekiachia kile. Wakati wewe unalia kwa sababu ya kumpoteza mtu unayempenda, yani unalia kwa sababu umeachwa. Hebu mfikirie mtu anayefuta namba mama yake mzazi kwenye simu kwa sababu amefariki hivi karibuni.
Oh.
Unajua maumivu yapo mengi sana, lakini maumivu ya kufuta namba ya mtu wako muhimu ambaye amefariki, inauma sana.
Ni hatari kusema kweli.
Sana.
Yani inauma. Haijalishi kama ni mpenzi, ni mama, mtu tu ambaye ni mtu wako wa karibu, alafu then
Ni kweli.
Yeah.
unaingia katika majina yake, unaona kuwa siwezi kuongea naye tena, ngoja nifute. Kitu ambacho kinauma. So hata leo pia naweza nikawaambia ndugu zangu ambao mnalia, lia unapoona kuna nafasi ya kutoa machozi, we toa tu kwa sababu ni nafasi yako. Lakini make sure machozi yako hayavuki mipaka mpaka ukamkufuru Mungu, eti kwa nini umenikutanisha na mtu
Yeah.
Oh.
huyu, kwa nini ameondoka?
Yeah.
No, kuna watu ambao wanaweza kuondoka katika maisha yako siku ya leo afu ukalia na ukajuta sana. Wewe fikiria ni watu wangapi ambao umeachana nao na umewasahau. So lia kwa nafasi yako alafu ondoka.
Dunda na life tu.
Yeah. Yeah, and of course that is a very, very hardest moment.
Yeah. Yeah.
For real.
Mimi nimeshindwa.
Najua.
Sijafuta. See, I can't.
Oh, pole.
Yeah.
Sorry.
Najaribu sometimes unaweza ukakaa hivi na ndugu zikawa story zake na nini, and you are trying like, I don't wanna see this.
Pole sana.
No, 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 I don't wanna go there. Ukishika simu hivi you are like trying to call him.
Yes, yeah. So
So yeah.
Pole sana.
ni kweli ni wakati mgumu sana. Huwezi yani, it's not easy like that.
Pole sana.
Namuelewa T vizuri kabisa. Sio rahisi.
Yeah. But it's okay. Sometimes it's okay not to be okay.
Yes. So ni kitu gani ambacho kilikupa nguvu ya wewe kuendelea kufanya kitu ambacho unakifanya?
Kitu cha kwanza ambacho kimenipa nguvu na kunifanya niendelee kufanya zaidi, kwa sababu wakati nimeanza kuongea haya mambo mitandaoni, kipindi hicho mimi sikuwa na simu.
Oh.
The second person is saying that.
Yaani
Eti watu wanafanya bila simu, sisi tunasubiri mpaka tufate simu.
Anazima simu.
mimi kipindi hicho nilikuwa nimeibiwa simu. So nilikuwa na simu ndogo.
Nadhani ambao wanatumia smartphone, ukija kuachana na smartphone afu uje kutumia simu ndogo, maumivu yake unayajua.
Unaweza kwanza ukakisahau kile usipokuwa makini.
Yeah. So nikajikuta kuwa yani nilikuwa nafanya vile bila simu.
Kwenye
Niliposti, siku hiyo nilikuwepo tena katika changamoto, yani ndio mahusiano yangu ya kwanza ambayo imesababisha mpaka nikaanza kuongea. Kuna muda inabidi umshukuru hata mtu aliyekuacha ujue, kwa sababu anakupa akili ya kufanya vitu vingine.
Kwa kweli.
So yale mahusiano yale nilivyoumizana na yule binti, nikajikuta nimetamani kuongea mbele ya kamera. Japokuwa mimi ni mpiga picha, siku zote piga picha, yani yeye mwenyewe hapendi kupigwa picha.
Yeah.
Mla chips yani muuza chips haimaanishi kuwa anashindia chips.
Anakula chips. Yes.
Umeona? So nikajikuta nimetegesha kamera, afu ilikuwa usiku. Nikaongea na niliongea tu hali ya kawaida, umeona? Sema nikaa nimechapia. Umeona? Nilisema kuwa sasa hivi ni kwamba wanawake wanahitaji pesa sana kwa wanaume. Umeona? Na hiyo ni kwa sababu wanawake wamegundua kuwa wanaume sisi tunahitaji ngono kutoka kwao. So nikasema maisha yamebadilika, maisha yamekuwa vice versa. Ile vice versa ile kutoka toka pale vice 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 SS nyingi. Kila nikirudia naenda nakwama kwenye vice versa.
Unakosea.
Nikaposti. Nimeposti, sikuwa hata na yani sikuwa na password za account.
Eh?
Nilifungua TikTok ili mradi tu nimefungua.
Okay, na wewe uwe huko, uweke kitu chako.
Yeah. So nimeposti, sikuingia wiki nzima kwa sababu kwanza nilikuwa natumia laptop. Sasa nianze process za kuanza TikTok na mwanaume wapi na wapi.
Oh yeah.
Niliaminigi hivyo. So baada ya wiki nilikuwa katika safari zangu Mbagala, nilikuwa nimeenda kumshuti mtu video. Nimefika kule kutana na watu, afu ilikuwa kwenye daladala, nakutana na watu wawili. Wameniangalia.
Jamaa wa Vaishivesha huyu hapa.
Sasa mimi nikaa naangalia, nikajiangalia.
Ilikuwaje?
Shikayo umenipenda nini? Kunipoa nini? Mbona sielewi? Nikaa nimeshuka kwenye gari naendelea na safari zangu, afu naona wanakuja. Afu sasa wanakuja kwa sauti kuwa ni yule. Ni yule.
Ukawaza nimekwisha.
Ona, sasa nikabidi nisimame distance ya mbali kidogo. Kaambia vipi? Kaambia nimekuona kwenye mtandao. Umeniona wapi? Kwenye mtandao. Nikaambia mimi sio mtu kwenye mitandao, umekosea. Kaniambia tumesema vice versa nini na nini. Oh, vice versa.
Ukajua ni mimi imeenda hiyo.
Na hapo wenyewe nikaa naamini labda itakuwa imetembea labda na watu 500, 700. Huyu naye katokea tu kuiona. Maneno ya wale watu hayakumaanisha kuwa mimi niende nikaangalia kwa video yangu ina wangapi. Nimekuja kuangalia uendaji wa akaunti yangu baada ya video ya tatu. Hivyo hivyo ni kwamba naingia na posti.
Unaachana nayo.
Sasa nimeachia ya kwanza, nikuja kuangalia siku hiyo nikakuta kama ina 70,000 na kitu.
Unaachana.
Mbona hii namba si deserve mimi kuipata.
Oh.
Umeona? Kaja tena nikapost ile nyingine ikaenda hadi milioni.
Okay.
Kaona, okay.
Kumbe.
Kumbe hii kitu inaenda.
Kumbe kuna kitu kinaitwa TikTok eh? Okay, basi nikajikuta nimepata ule moyo wa kufanya zaidi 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 na zaidi mpaka leo hii.
Okay.
Yeah.
Rick Media ana mchango gani kwenye safari yako?
Rick Media ndo kampuni ambayo imenikuza. Nilikuwa mpiga picha, kaa video director, ikanipeleka leo nimekuwa morning speech, morning speaker, si ndio? Yeah.
Tayari umeshachapia tena.
Motivational
Hiyo inaenda hiyo.
Umeshachapia.
speaker.
Hiyo inaenda hiyo.
Motivational speaker. So nashukuru Mungu mpaka leo hapa nilipofika, kwa sababu hatua hii niliyoipiga Rick Media ndio mchango mkubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu vile vifaa ambavyo mnaniona mimi na rekodi navyo ni vya ofisi.
Okay.
So mimi nilikupo na shoot mtu ambaye anakaa mbele ya vile vifaa.
Okay.
So mimi tena nimekuja nimejishoot mbele ya vile vifaa.
Maana yake tunamtia moyo sana DOP wetu. Ana kitu.
Anafika mbali.
Atafika mbali.
Sawa.
Hivi kwa nini DOP wetu yeye ajishuti?
Safi sana. Iko siku tu atajishuti.
Yaani siku zote mtu ambaye anashoot, yani mtu mwenye kipaji cha kufanya issues za kamera.
Umesikia mambo hayo?
Ukitaka kumshoot anaweza kucheka sana. Unashoot kwa nini? Unajua?
Mimi mwenyewe mpaka hivi leo nakwambia nikiwa najishuti vile video hakuna mtu ambaye anaweza kukaa mbele yangu. Nafunga ofisi, hebu nipisheni kwanza nishuti.
We unafanya mwenyewe?
Nilipofika hapa si nilisema natetemeka eh?
Sasa nimeelewa.
Hizi ni kamera hapana. Yeah.
Okay. Kwenye maisha yako yote ya mahusiano, kuna clip moja nimeona kwenye Instagram yako ya wewe na mwanafunzi wa shule na mambo ya chips. Unajua ule ni kama ufataki fulani hivi. So I have this question. Umewahi, Kiswahili kizuri ambacho Watanzania watanielewa, kumla mwanafunzi? Je, umewahi kumla mwanafunzi?
Hapana.
Wewe zile chips wewe, acha kutudanganya.
Of course ni kwamba sasa hivi naomba niwaambie mashabiki zangu ambao mnaniangalia kupitia kipindi chetu hichi kizuri cha Tea Podcast. Siwezi kuchapia tena. So ni kwamba nimefungua YouTube channel yangu. Kuna baadhi ya filamu mbalimbali nazifanya sasa hivi na mpaka mida hii zimefika 3. Zipo katika YouTube channel yangu ya Monsully. Ukiingia pale nadhani unaweza kuziona. Huyu mwanafunzi naye kanifanyia vimbwanga mule mpaka nikashindwa kuchomoka.
Okay. Kumbe ile ni movie bwana.
Au mwanafunzi utoke naye umpost wewe kuweza.
Ah, we hapana kwa kweli.
Kuweza.
Hapana.
Hapana, ile ni moja ya short film yangu ambayo ipo katika YouTube channel yangu. Nadhani wakiingia pale, sio hizi video tu ambazo nawafundisha kupitia TikTok, pia kule zinapatikana, afu nimezifafanua kwa urefu zaidi.
No. Okay.
Yeah.
So nje ya wewe kufanya hiki unachokifanya, maanake wewe pia ni mwigizaji.
Of course.
Ongea na Taiya, unachelewa, unakwama wapi?
Taiya sio simu yangu ya kwanza kumshirikisha.
Aongee na mimi, aongee na DOP.
Ah, anaanzia hapo kwako, alafu wewe kwa sababu ni
Yote.
Director, DOP, wote hapo.
mwigizaji, wewe kwa sababu ni mwigizaji, wewe sasa ndo utaongea na DOP.
Wewe.
DOP.
Sasa mimi naitwa kwenye kazi.
Basi DOP na director wameshasikia.
Basi tutaitana.
Haya. Tutaitana.
Yeah, tutaitana.
Okay, so
Nilitaka kumuuliza like TikTok na Instagram vimebadilisha nini in general kwenye maisha yako?
yes.
Vime out ya sisi kukuona mpaka tukasema tunakutaka kwenye podcast. Nini kingine cha nje ambacho hiyo mitandao miwili imebadilisha maisha yako? Na mtandao upi yani? TikTok au Instagram?
Umebadili, yes.
Ipi ambayo imekubadilisha sana maisha yako mpaka unasema man, nisingekuwa hapa?
Hapa.
TikTok.
TikTok.
Yeah. Yeah, TikTok bwana imenifikisha hapa kusema kweli.
Okay.
So Facebook, so Instagram, so WhatsApp, so mitandao mingine yoyote, TikTok. Kwa sababu how? Yaani inakuwaje mimi nimekuwa hivi? Nimekuwa hivi kupitia TikTok. Asante Mungu.
Mungu ni mwema. Shilingi ngapi kwa mwezi pale nasemaje?
Imekupa shilingi ngapi kwa mwezi
Kwa mwezi tu ya haraka haraka. Yeah.
Pesa za
unazopata TikTok kwa haraka haraka?
TikTok pale. Yale magifti.
Maana wanasema TikTok inalipa.
TikTok.
Mbona umeguna kama umeshtuka hivi?
Eti
TikTok inalipa na mimi kama mimi pia nalipwa kupitia TikTok,
How?
Okay.
na naomba niendelee kuwaambia mashabiki zangu wote, we ukiingia katika TikTok yangu pale, yeah, no, kabla huko kwanza anza kunifollow.
Tuma gift.
Na tabia ya kuingia live kuanzia saa 6 za usiku. Kuna mada fulani waga tunaziongea, nadhani watu wangu wa TikTok mnawafahamu, si ndio eh? So TikTok bwana, kuna hela. Mimi mwenyewe pia wataka kujua ambayo mimi naingiza kwa mwezi ni nyingi.
Yes.
Sema hutaki kutaja pesa unazoziingiza.
Hataki tumuombe.
Unaingiza
Tumuombe.
ni kupitia zile gift tu ambazo watu wanatumaga, sijui na flowers, sijui nasikia hizo, au kuna matangazo ambayo unafanya na watu.
Na ndugu ana shida. Kuhusu matangazo pia nafanya matangazo ya bidhaa mbalimbali, watu wenye maduka yao. So TikTok imesababisha mimi naingiza pesa kupitia njia nyingi sana.
Oh.
Okay.
Na uwezo pia katika TikTok yangu ni kwamba imenipa mashabiki ambao wananiamini. So inapotokea leo mfano na posti kitu, hata hicho hata mfano kuna kitanda, kitu chochote, kaposti nasema kinauzwa kiasi kadhaa, mteja anapatikana kwa haraka.
Okay.
So pia imenipa uaminifu mbele ya watu TikTok. So na ninapokuwa naingia live vile, nikiongea mada ambayo mtu inaweza kumpendeza, basi ana uwezo wa kutuma gift.
Okay. Sawa sawa.
Anatuma gift, Akinitumia gift ile inaenda kujichange kule katika balance yangu, inakuwa kwa hela za Tanzania.
Mm. Mm. Okay.
Na mnaofikiria kama TikTok unaingiza hela kirahisi, naomba niwaambie ni hapana. TikTok ni pagumu kuingiza hela, sio kafikiri ni rahisi rahisi tu. Issue kubwa ambayo itakufanya wewe uingize pesa katika TikTok ni weledi ya mada yako. Mada ambayo unaianzisha pale, watu wakiipokea vizuri,
Oh. Mm.
Mm.
basi zile gift zinakuwa pesa.
Okay.
So sio rahisi. Watu wananiulizaga unawezaje kuingiza hela, unatoaje hela?
Mm.
TikTok ni ngumu. Zile gift, ile flower unayoiona ile, unaweza ukatumiwa maua 40.
Mm. Mm.
Mm.
Yale
Mm.
Mm.
maua ni shilingi 700.
Kila ua moja au yote 40.
Yote 40.
Maua 40 700.
Ni kwamba tena maua 20 nadhani.
Mm.
20 kama sio 20, 40.
Mm.
So mtu pale anapoingia akitaka kutumia gift, anaambiwa kabisa hii itakukosti katika akaunti yako kiasi kadhaa.
Mm. Mm.
Okay.
So mtu anaweza kugusa ile 700 nde, akigusa zile maua yale anasoma. So msije mkafikiria mtu anapopokea eti rose nyingi, mkafikiria basi ni hela nyingi.
Mm. Mm.
700. Kwa hiyo wewe 700 kupokea 1400 tena maua labda ndo 80. Sio kaza akaingiza hela nyingi.
Mm.
Jamani, ndugu zenu ambao wapo TikTok huko msije mkafikiria wanaingiza hela nyingi.
Jamani, star yule ana hela.
Acheneni na mambo.
Kwa hiyo milioni 5 hivi kwa mwezi sio shida zako.
Mambo mengine bwana
Sio shida zake, ameshasema ana ndugu ana shida, lakini hizo milioni 5 sio shida zake.
Yeah. Mm.
Mambo mengine unajua ukidanganya Mungu anaweza kukuadhibu. Milioni 5 hapana, ni pagumu. Milioni 5 hapana. Wala sijai kuingiza TikTok milioni 5.
Mm.
Okay.
Yeah.
Okay, mitandao ya kijamii kuna watu wamekutana na mambo mazuri mengi na kuna watu ambao wamekutana na mambo mabaya.
Yeah. Mm.
Kwa wewe hapo, kitu gani ambacho ni kibaya ulikutana nacho kupitia mitandao yako ya kijamii? Kwa mfano labda kuna mtu amekutana kwa wadada, kuna mtu amekutana labda na mwanaume akamuita wakakutana sehemu akamzingua akamfanyia kitu kibaya.
Mm. Mm.
Wewe sasa una experience gani mbaya kupitia mitandao ya kijamii kuanzia umeanza kuwa huko?
Mm.
Yaani kitu kibaya ambacho nimekutana nacho katika mitandao ya kijamii,
Yeah.
Yes.
Mm.
kusumbuliwa na
Wadada.
DM nyingi. Hatari.
DM zinakuwa nyingi kuliko hela anayoingiza sasa.
Jamani.
unajua why nasema kusumbuliwa.
Mm.
Unajua shida zako wewe zinaweza zikawa faida kwa mtu mwingine.
Okay.
Yaani shida yako wewe inaweza kumuingizia mtu pesa.
Mm.
Umeona? So unakuta mtu, mimi wananiangalia watu mbalimbali, siwezi nikasema eti Afrika au Tanzania.
Mm.
Mimi nasema duniani.
Mm.
Ushaona?
Kweli unaangaliwa ndugu yangu.
Kwa sababu sometimes mtu anakupigia labda saa 9 usiku, afu anakuambia shida zake. Boyfriend wangu simuelewi, au mimi mwanamke wangu simuelewi. Unamuuliza ni saa ngapi sasa hivi, unajua? Anakuambia sasa hivi ni saa 6, kwao ni mchana unakuta.
Yes.
Yeah.
So unakuta sometimes mimi pia nina mambo yangu ya kibinadamu, unajua nina mambo mengi ya kufanya, nijipe furaha mimi, nimpe furaha mama yangu, sijui wazazi wangu, watu wangu wa karibu, mpenzi na maisha yangu.
Mpenzi wako usimsahau.
Alafu unakuja kuniambia eti sijui umenaniliu. So kile kitu sometimes huwaga kinanikata. Na kinanikata kutokana na lugha.
Mm.
Umeona? Mtu mwingine afahamu Kiswahili vizuri.
Yeah.
Unamwambia hivi akwambia, aje? Unasema aje? So unajikuta ni kwamba ushauri mimi nakupa huu for free, alafu budget zinakuwa nyingi, nakuwa najisikia vibaya.
Yeah.
Ni kutokana tu na mambo ya kibinadamu, sio kama napenda.
Yeah. Mm.
Okay.
Hicho nadhani hicho ndio changamoto kubwa ambacho.
Jamani, jamani. Wadada mnamsumbua sana huyu kaka.
Mwache.
Punguzeni jamani.
Mm, anachoka.
Wifi ni mkali?
Kivipi?
Ah, wifi ni mkali.
Ukali kivipi?
Yaani hataki mambo hayo, ma DM manini yamekuwa mengi na nini.
Yaani hizo DM hizo.
Nimeelewa in short.
Kwani namba yako umeweka kwenye mitandao ya kijamii?
Ipo.
Ah, basi tutakutafuta hata sisi.
Ile namba ni kwamba, ile namba
Au tuache tu.
ile namba sio kwa ajili ya kusumbuana. Ile namba ni kwa sababu mimi bwana, mimi nimejitolea kumpa mtu ushauri bure.
Oh, okay.
Mm.
Ile namba ambayo nimeandika pale sio eti kwa ajili watu waje kuongea mambo yao kwangu. Sometimes mtu anaingia na ananitukana, unajua?
Mm.
Anaingia, bro, yes.
Mm.
Hivi na hivi wewe naniliu hivi na unajua anatukana.
Mm.
Mm.
Unamuuliza nini shida kijana, mbona kama unateseka? Unazingua, unadharau.
Mm.
Sasa dharau yangu nini? So ile namba ni kwa ajili ya business jamani.
Mm.
Kwa ajili ya matangazo, kama kuna kitu chochote unatamani kunishirikisha,
Mm.
Mm.
Basi namba yangu ile pale.
Umaarufu huo uliopata TikTok, Instagram, watu wanakufahamu. Umekubadilisha wewe? Wewe, yani wewe yule ambaye kabla hajawa maarufu, as mpiga picha, as mtu anakaa nyuma ya kamera mpaka kuonekana mbele ya kamera, kuna kitu kimebadilika, tabia, maisha yako, namna unaishi, kuna vitu vimebadilika?
Tabia ya mwanadamu ni kama vazi. Muda wote ina uwezekano wa kubadilika endapo ukiamua. Maisha ndio yanatufanya sisi tubadilike. Unajua tabia zetu zinatokana na maisha ambayo tunayapitia.
Yeah.
Inapotokea nafasi ya mtu kukuamini katika maisha yako, kuwa wewe una nafasi moja katika maisha yake, inabidi uendelee kutunza ule uaminifu.
Okay.
Naweza nikasema kupitia mimi hivi nilivyo leo, nimekuja kugundua kuwa hata watu wenye pesa hawatendi dhambi nyingi. Tunatenda dhambi kutokana na mambo magumu ambayo tunayapitia.
Bwana bwana.
Watu wenye pesa
Mimi nakwambia hawatendi dhambi.
Hawatendi mambo mengi.
hawatendi.
Unafikiri? Unajua ukiwa na pesa unajikuta tu labda unatamani kutoa msaada, unatamani tu kufanya hivi ni kwa sababu una pesa. Sasa ndugu yangu wewe ukiwa ndo hivi, changamoto kidogo una panic, unatukana, unajipa dhambi bure. So naweza nikasema nimebadilika kiakili, nimebadilika kitabia, nimebadilika na mambo mengine pia. Kwa sababu kule unavyoongea watu wengi wanaamini uko hivi, afu ukija kukukuta tena upo hivi, hiyo ni changamoto nyingine.
Pesa zimebadilisha mambo mengi kwako, in short. Zile dhambi ndogo ndogo ulizokuwa unatenda.
Umeziacha.
Tin, tin, tin.
Sasa hivi simu kwanza ukipiga labda anaweza kaa nafikiria huyu nitapokea hata baadaye.
Anyway, anaiangalia.
Taiya.
Sijasema simu yangu.
Sawa.
Sijasema simu yangu.
Taiya, unajua nini Taiya? Kuna kitu kimoja, watu ambao tunachelewa kulala tuna mambo mengi sana.
Yeah.
Mheshimu mtu ambaye anarudi nyumbani mapema. Kama kuna watu wanaishi maisha ya familia, kama mke wako au mume wako anarudi nyumbani mapema, anakula na lala saa 4, jivunie sana yeye. Kuna sisi yani ikifika saa 4 ndo utafute kula.
Okay.
Umeona?
True that.
Mpaka umalize mambo yako unajikuta saa 8, saa 9.
Saa 8.
So kuna muda maisha yanakufanya sio kila simu inayoingia basi uipokee kwa haraka. Simu zingine za madeni.
Sio kila simu unayoingia lazima upokee kwa haraka.
Natakiwa upokee kwa haraka.
Simu nyingine za madeni.
Ni za
Madeni.
Kwa relax kwanza.
madeni. Okay. Kwa maana yake ni kwamba kwenye zile simu ambazo anaziangalia lazima kwanza ajiulize nadaiwa.
Anawezekana anadaiwa, lakini unakuta anayekudai namba uliosave kabadilisha. Anakupigia na namba nyingine.
Of course mimi ni kwamba pia sio mgumu wa kurudisha madeni. Watu pia wana shida nyingi. Unaweza ukapokea simu haraka haraka akaona mtu, mbona umepokea haraka haraka, una furaha eh? Mwanangu nikopesha 20,000.
Na
Sasa inabidi kwanza upokee kimapozi.
anaruka na wewe.
Hello.
Inakuwaje? Mdogo mdogo ili mradi
Ili usije kaubwa hela.
machungu yapungue, kama ana kitu fulani anataka kushirikisha kidogo na yeye muoga.
Okay.
Nje ya kumwambia mtu kwamba asikate tamaa, kwa mtu ambaye anatamani kukua kama wewe, una kitu gani kingine cha ziada ambacho unataka kumwambia tofauti na asikate tamaa?
Na asikate tamaa.
Unayetamani kuwa kama mimi, madeni yangu hayawezi. Maisha yangu hayawezi. Wewe ishi tu katika nafasi yako, ishi tu wewe kama wewe.
Apigane vita yake ndugu yangu.
Pambana katika nafasi yako ambayo unahitaji.
Sijapenda kwa kweli. Umetuvunja mioyo.
Kutamani kuwa kama mimi sio rahisi.
Manake awe yeye sasa.
Yaani mtu yoyote hata kutamani kuwa kama wewe sio rahisi.
Kwa sababu vidonda vyako hawezi kuvihimili.
Yaani mtu yoyote kutamani kuwa kama mtu fulani sio rahisi.
Ye, mnaanza kuleta mambo ya Mario, nikikupa kiatu changu utembee.
It's true, lakini
Yaani huo ni ukweli, unajua?
We michako unavaa bwana Taiya.
huwezi tena wewe hata iraba yenyewe nikimpa hapa inampwaya.
Labda unaweza kufikiria. Yaani unajua tuongee ukweli. Yaani kutamani kuwa kama mtu fulani ni vizuri kuwaza kiakili.
Yeah.
Lakini jitahidi kutamani kuwa zaidi ya yeye.
Okay.
Kwa sababu unapotamani kuwa mtu, kuwa kama sijui Taiya, Kairanga, Kuna misumari mtu anakuwa ameipitia maumivu.
Yes.
Usije ukaamini kuwa maumivu ambayo unayapitia basi hakuna mtu mwingine ambaye ameyapitia.
Yeah.
Mungu ana kawaida ya kumpa mtu maumivu ambayo anayamudu.
Anayamudu.
Umeona?
Yeah.
So mimi maumivu yangu yawezekana ukiyapata wewe ni kitanzi chapu.
Huwezi kupumua.
Ni kweli.
Yani afu sisi watu wengine kwamba tuna mioyo ya ujasiri.
Hatari.
Kwa hiyo kuwa kama mimi nikushauri tu usikate tamaa.
Na ile mikoa tunayotoka ile. Ile
Mikoa ya huku kwenda huku.
kuzunguka pale.
Mwanza Mwanza.
Hey.
Musoma mpaka Rorya guys.
Ukiona tumefika mahali
Ujue hii imeenda.
Alafu hatufikagi kishirikina.
au wapi? Hatuendi huko.
Tunafikaga tu. Si ndio? Yaani tunafika kwa uwezo wa Mungu.
Hakuna.
Kuna nafasi ambazo Mungu ametupa, ni Mungu wetu ahidimiwe.
Kwa kweli, kwa kweli. So kuna kitu natamani sana kujua kuhusu huyu kijana lakini
Kila ukikifikiria unaona hapana. Utamuuliza nje ya kamera.
Kipi hicho?
Anaoa lini au?
Hapana. Yule demu wako zamani umeachana naye?
Kwa nini?
Sasa si
Yule ninayemjua. Basi tufanye hivi, una mademu wangapi sasa hivi?
nataka kusikia jibu moja ambalo nitasema yupi. Hakuna.
Na hicho ndio tulikuwa tunasubiri.
Ni mmoja.
Thank you.
Tena naweza nikamtaja hata jina lake, na nilivyoachana na yule nikaenda kwa huyu ambaye
Yupo sasa hivi. Kwa hiyo kwa kifupi daftari lako la mahusiano yako wewe ni chapter 2 tu.
Kivipi?
Haiwezekani Taiya, haiwezekani.
Yule wa mwanzo akasema na sasa hivi anaweza kumtaja. Miss.
Yani sometimes unajua tusiwe waongo. Unajua mimi ni mwanaume. Unajua mimi ni mwanaume.
Kuna mahusiano alafu kuna ile
Bonus.
Yeah, unajua ukweli ni kwamba hakuna mwanaume ambaye
Bonus.
ana mwanamke mmoja.
Hiyo umesema wewe.
Anajifunga, anajifunga.
Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuhudumiwa na wanawake wawili wakati mmoja, lazima mmoja aumie.
Huh?
Hiyo aliniambiaga kakangu mmoja.
Eh?
Okay.
Aliniambiaga Kido kuwa hakuna mwanaume ambaye anaweza kuhudumia wanawake wawili.
Okay.
Lazima mmoja ateseke. Aidha mwanaume mwenyewe au mwanamke. Unajua?
Sasa mwanaume hapo anatesekaje?
So mwanaume anatesekaje?
Eti.
Wanawake wawili. Umependa.
Mm.
Ukipenda wewe ni mtumwa.
Okay.
Yaani ukipenda wewe, ukijua tu kuwa umependa,
Eh?
Mm.
kubali kuwa mtumwa. Na hata ukiona Taiya amedumu katika mahusiano sijui miaka 7 8, jua tu kuna mmoja alikubali kuwa mtumwa.
We.
Sasa si ndo mapenzi yalivyo? Uwe hivi, huyu naye hivi.
Asante.
Hamwezi kufika. Yaani lazima mmoja awe hivi.
Mmoja awe mnyonge kidogo.
So mimi kama mimi siwezi nikasema eti tangu nimezaliwa basi nina wanawake wawili.
Wawili tu. Mm.
Sio unao.
Si nilitoka na wanawake wawili.
Kwa hiyo kale kadaftari kako.
Kuna
Ana kadaftari kapili. Kwa ninavyomjua ndugu yangu, kauntabuku kapili kwa yafua amekaanza.
Hamna, sio kama eti na listi kubwa ya wanawake katika maisha yangu.
Yaani sio listi kubwa kihivyo. Ila kuna kalisti fulani, sio kubwa kihivyo.
Unajua listi ipo kwa sababu pia huko nimeumizwa.
Mm. Mm.
Unajua kuna sometimes mtu anaamua tu kufanya maamuzi kuwa na kuacha. Unajua Mimi nikwambie kitu kimoja data hii.
Mm. Mm.
Umeona, niongee kwanza na mashabiki zangu.
Okay.
Hawa wanawake, umeona wanawake, hawa wanawake. Yaani mwanamke yoyote, hichi kitu kipo.
Sisi sasa tunasema. Mhm.
Mwanamke hata kama amekupenda, before hajaachana na wewe kwenda kwa mwanaume mwingine, jua tayari ashapima uwezo wa mwanaume wake mpya.
Mm. Mm.
Kivipi yani, kivipi uwezo upi?
Utajua akiona ule uwezo uko vizuri, wewe utafutiwa sababu.
It's like I
Yaani mwanamke hiyo ndo tabia yake. Mwanamke anavyoachaga, mwanamke waga anaachaga kwa kupotezea.
Mhm.
Unajua, lakini mwanaume anapotezea zaidi.
Mm.
Umeona? Lakini ni kwamba au sisi wanaume tukipenda tunaweza tukapotezea, lakini inauma, unajua inauma kiume tu na kazi.
Mm.
Hasa mwanamke mradi akuache vizuri, inabidi kwanza akapime uwezo.
Mm. Vijembe vijembe vingi.
Vijembe anaenda kupima uwezo kwa mwanaume wake mpya.
Mhm.
Akikuta ule uwezo uko hai, kwani uongo ule si wale wale.
Mm.
Uwezo kuwa upo tofauti na boyfriend wake.
Tafanyaje?
Kuna ile kuna muda kuna kuzoeana katika mahusiano.
Mm.
Tulivyoanza tulikuwa tuna spidi ya kukimbia maili 4.
Mm.
Lakini tulivyofika maili 4 tukagundua kuwa 3 hatuwezi kufika kwa sababu tumechoka. Tukaishia 2.
Tukaishia mbili, tukajitahidi tukavuka moja, tukawa tunaishia maili moja kwa sababu mbali mbili. Unajua? So huyu naye ambaye amezoea mwanamke ameshazoea kwenda maili nyingi. Unajua, inapotokea nafasi sasa amekutana na mshikaji huko chimbo, akajitahidi, huku unapewa nafasi nyingine.
Okay.
Unajua eh? Kwa sababu inafahamika kuwa mwanamke akiwa katika mahusiano na mtu anayempenda waga anapenda kufanya mapenzi. Huo ni ukweli.
Eh, bwana, nilikuwa sijui hiyo.
Hebu rudia.
Anapenda.
Inafahamika kuwa mwanamke anapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanaume anayempenda kweli waga anapenda kufanya mapenzi.
No.
Hey, huyu mwongo mwongo.
Wa Sudani hatuko hivyo, lakini labda nyewe wa Bongo.
Kwa kweli.
Hii ni The Tea Podcast. Hii ni The Tea Podcast na tumekuwa hapa na Quality Home. Chochote unachokiona hapa kuanzia decoration, vitu tulivyokalia, lakini wana vitu vingi sana. Wana vitanda, wana decoration za nyumbani na kila kitu cha nyumbani kwako ambacho wewe unahisi kinakufaa kwenye nyumba yako.
Yes.
Sikuwa peke yangu wala hatukuwa peke yetu kama The Tea Podcast. Tulikuwa na mgeni ambaye ametupa experience ya vitu vingi, lakini pia tumeweza kufahamu vitu vingi, career yake na namna ambavyo anaishi maisha yake ya umaarufu and everything.
Yes.
Lakini nje ya hapo kuna masomo ambayo tumeyapata kutokana na mahusiano and everything.
Yeah.
Akaunti yetu zote zote akaunti zinapita hapo chini, Instagram, TikTok. Kama una chochote ongea na sisi WhatsApp, lakini pia usahau kuingia katika YouTube channel yetu. Asante sana mgeni wetu.
Nashukuru na Mungu awabariki. Asante sana.
Tunataka ile ya mwisho sasa. Tuseme bye bye.
Tupe moja, tupe moja ya moto.
Ya mwisho eh? Naomba niwaongelee watu ambao wameachwa katika mahusiano.
Ngoja nijiandae.
Kidogo tu. Wewe ambaye unalia leo eti ukisa umeachwa, sijui unafanyaje, unakata tamaa, na kushauri jiwekee balance ya kukata tamaa katika mahusiano. Kwa sababu kuna muda vitu vingine vizuri vinakuja kwa sababu ya kuachwa, ya kusalitiwa. Mtu akiachwa akili huwaga inachanganyikiwa, inawaza vitu vingine sana. Unaona? So kuna muda safari yako haitohitaji labda pesa zako, uzuri ulionao, sijui muonekano wako. Kuna muda baadhi ya safari zako zinahitaji imani yako na ujasiri hadi kufika. Na sio kila muda ukubali kupigwa shavu la kushoto eti kwa sababu la kulia ulipigwa basi ukakubali kupigwa la kushoto.
Ukageuza.
Sijui umenielewa. Sio kila muda umvumilie mtu ambaye anakuumiza. Tafuta nafasi ya kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa na faida katika maisha yako.
Yeah.
Hakuna tunzo ya mapenzi bali tafuta pesa. We.
TikTok yake nasoma juu ya milioni 5. Until next time, my name is Taiya Odero.
Asante sana, asante.
Milioni 5. Na mimi ni Edith Kairanga.
Yeah. Until next time.
Yeah, bye bye.
Bye bye.